Hello, habari, karibu sana katika chaneli yetu ya JIAJIRI TZ. Karibu sana darasani, upo na mwalimu wako Isa Hamisi na Mtike. Twende pamoja katika ujasiriamali tuweze kujijenga na kujiimarisha kiuchumi kupitia ujasiriamali. Leo tunaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kutengeneza sabuni zetu za miche mithili ya jamaa. Hivyo tutakuwa na hatua zetu kubwa tatu. Kwa maana tutaanza hatua ya kwanza, tutaangalia malighafi hadi hatua ya mwisho ya ukataji wa sabuni zetu. Hivyo husika nami mwanzo mpaka mwisho uweze kupata hayo maarifa ili uweze kuyatumia na wewe uweze kujikwamua au kujiimarisha kiuchumi. Twende pamoja mwanzo mpaka mwisho. Kabla ya yote, kwanza tunavyo vitabu vyetu vya ujasiriamali. Kitabu cha kwanza ni Jiajiri Kwanza toleo jipya. Kitabu cha pili ni Usindikaji na Kanuni Zake. Wakati huo kitabu cha tatu ni Sabuni za Tiba na Kiwanda Chake. Hivyo vyote utavipata. Kwanza, hatua ya kwanza kabisa unapaswa kuwa na, kwa hiyo hapo tunaanza, kwa maana lazima uwe na malighafi. Malighafi gani ambayo unapaswa kuwa nayo ili uweze kutengeneza sabuni yako ya jamaa kiumakini au kiusahihi zaidi. Kwanza kabisa lazima uwe na sanduku. Sanduku mimi huwa natumia sanduku la mbao kama ile hapo ambayo naliona au tunaliita mold. Unaona? Sifa kubwa ya sanduku kama hili lazima lifunguke pande zote nne. Unaona hapo jinsi nilivyotoa lock likajiachia. Kitu kingine lazima uwe na mafuta. Hayo hapo. Haya ni mafuta ya mise, lakini baadaye nichanganya kidogo na mafuta ya mawese, utaona jinsi itakavyokuwa. Lazima uwe na sodium silicate iliyopo kwenye hiyo chupa. Pia unapaswa kuwa na caustic soda. Unaona? Hapo utaongezea utakuwa na mzani, pia itabidi uwe na hydrometer. Sasa hatua ya kwanza kabisa au siku ya kwanza kabisa, nini unapaswa kukifanya? Kitu ambacho unapaswa kukifanya ni kuweza kuandaa caustic soda solution. Tunaposema caustic soda solution ni ule mchanganyiko, kwa maana tunaenda kuloweka ile caustic soda ambayo tumeiona kule mwanzo. Kazi kubwa ya caustic soda ni kuweza kuunganisha kati ya mafuta na maji. Kama tunavyojua kwamba mafuta na maji vikichanganyika kawaida, ukiviweka sehemu moja kwa kawaida tu huwa havichanganyiki, kwa maana vikae pamoja. Hivyo anakuja bwana caustic soda, huyu anafanya kazi ya kuunganisha vile vitu viwili. Pia kazi yake nyingine ya nyongeza ni kuweza kutakatisha, Kutakatisha kama unafulia nguo au kama unaogea, basi hivyo anafanya kazi hiyo. Hapo utakachokifanya, utapima maji yako, utaweka kwenye ndoo, utamiminia caustic soda taratibu taratibu, huku ukiendelea kukoroga. Hapa labda nitoe angalizo, chombo ambacho unapaswa kukorogea inabidi kiwe chombo cha plastiki, kwa maana kuweza kuandaa ile caustic solution. Unachukua chombo chako cha plastiki, ikiwa beseni, ikiwa ndoo, unaweka hapo, unamiminia ile caustic yako, unakoroga. Hakikisha inakorogeka au hakikisha inayeyuka kabisa. Isipoyeyuka caustic soda yako, kutakuwa na changamoto bado utaiona. Unakuta ile caustic soda inakuja kutwama chini, inakuwa kama tu jiwe fulani hivi. Kuna mara mbili, aidha haujakoroga kwa ufasaha au hiyo caustic yako imepitwa na wakati. Hiyo ni hatua ya kwanza, unaacha masaa 24. Hatua ya pili ni kuweza kuandaa sanduku lako, kwa maana unapaswa kuwa na nailoni kama hilo hapo. Utaona jinsi gani ya kuweza kuandaa sanduku au moldi yako ili iweze kuwa tayari kwa matumizi. Kwa maana hiyo ni siku ya pili, tunaenda kuchanganya mafuta na caustic solution ambayo tulishaandaa kule nyuma au tulishaandaa siku ya nyuma. Kwa sababu caustic soda, ile caustic solution tukishaiandaa inaweza ikakaa hata wiki, wiki mbili, isiwe na shida yoyote, unaweza kutumia na ikakupa matokeo mazuri. Kwa jinsi ya kufanya, unachukua nailoni lako, unatandika. Baada ya kulifungua lile sanduku lako kama nilivyofungua hapo, utatandaza ile nailoni, halafu kwenye zile joint utachip, yaani nasema utaweka mazingira, kwa maana ile nailoni lako iwe kama inazama katika zile joint, halafu baadaye ndio utakuwa unaanza upande mmoja wa sanduku lako, alafu unalifunga hivi kama unavyofanya hapo, unaona? Kwa maana nilifanya nailoni langu liwe limekaliwa na zile joint. Hapo baadaye hata uji wangu hautaweza kutoka. Unaona? Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuwa. Ukishainua upande mmoja, unakuja upande mwingine kama hivyo hapo unavyofanya hapo. Hapo lazima ujitahidi kulevel, kwa maana ili sije sabuni yako ikawa na wrinkles pembeni humu, itakuwa na makunyanzi makunyanzi mengi. Kwa hiyo ili kuweza kuyapunguza hayo, basi unaweza kuweka level, kwa maana sanduku lako au nailoni lako liwe flat at least, yani lipendeze mle ndani. Unaona linyoka. Unakunja ukiona kama kuna sehemu bado, unarudisha nyuma ubazi wako wa sanduku, halafu unaweka sawa. Hivyo ndivyo inavyokuwa.
Pia siku ya pili tunaenda kuweka hii sodium silicate. Hii ni kwa ajili ya kuweza kupunguza mwasho na kuweza kuifanya sabuni yetu iweze kuwa ngumu. Hii hapa kama unavyojionea, hii hapa. Kwa hiyo tutapima kwa kiasi ambacho kinahitajika, tutaweka humu. Tutaweka humu moja, mbili, kata. Okay, kwa hiyo hapa tayari sabuni yetu ishakamilika. Hapa kwa kilichobakia ni kuweza kuiacha tu iweze kukauka au kuganda na kuweza kukata. Tunaona jinsi gani ya kuweza kukata. Twende pamoja.
Sasa tunachukua tunaweka hapa, tushaweka na tutachukua moja nyingine tutakandamiza hapa juu. Kwa tunavuta hivi. Hapo navuta, tayari imeshakatika.